Mimi nadhani kitu cha msingi kumwambia mtu yeyote ni kwamba anatakiwa azingatie vitu vitatu. Maisha ni mafupi sana, labda unaweza kuona marefu, lakini kiukweli ni mafupi kwa sababu yana hatua tatu tu. Hatua ya kwanza, mtu anazaliwa, ndio hatua ambayo kunaweza kuwa na furaha na kila namna ya shangwe, lakini kipindi kile unapozaliwa wewe, wanaofurahi na kuwa na shangwe ni wengine, kwa sababu unakuwa mdogo, huelewi chochote, unakuwa mchanga, ila wazazi wako watakunywa pombe, wataruka sarakasi, watapiga mziki, watafanya kila aina ya burudani, sababu umezaliwa. Kwa ni sherehe yako ya kwanza ambayo wewe huna ufahamu nayo. Lakini alafu sherehe ya pili ndio muhimu kuliko zote, ambayo ni hii ambayo kufunga ndoa. Kwa leo mdogo wetu amefunga ndoa, ni sherehe yake ya pili ambayo anaisherehekea yeye mwenyewe akiwa anaiona, anaichangia, anaisababisha, anaitendea haki. Kwa ni kitu ambacho cha msingi sana. Kwa kushiriki tukio kama hili ni kumfanyia mtu kile ambacho anakiona kwa macho yake, kwa sababu ungeshiriki utotoni mwake alipozaliwa, ukashiriki sherehe yake ya kuzaliwa, bado asingeona, ungemhadisia wewe baadaye akiwa mkubwa. Lakini pia kuna kitu cha mwisho, kutoka kuzaliwa kuna harusi na kuna kifo. Kwa sherehe ya mwisho ni kifo, ambao nao ni kama kuzaliwa. Unapokufa, hata kama tukikujengea kaburi la dhahabu, wewe huwezi kuona, haisaidii lolote. Hata kama tukifanya msiba wako, tukaufanya msiba si wa aina gani, si tukaita mpaka kila kitu duniani kikaja kwenye msiba wako, bado wewe huwezi kuona. Na kwa hiyo kifo nacho ni kama kuzaliwa, hakina faida kwako, kina faida kwa wengine. Ila harusi ndio ina faida kwako na ina faida kwa wengine, unaiona na wengine wanaiona, unaitekeleza na wengine wanatekeleza. Kwanza ni jambo la msingi. Leo nimehudhuria tukio la msingi kwenye maisha ya mdogo wangu, sio tukio ambalo la juu juu. Kuzaliwa ni tukio la, ni kuoa ni tukio la msingi sana. Kuna kuzaliwa, kuoa na kufa. Kwa hiyo kuoa ndio jambo la msingi, mengine yanapita tu kwa sababu hutoyaona, huto.